Young, lakini ni huu ni president, si ndio? Waonyeshe wengine. Onyeshe. We.
Kwani Kenya mko na makasiriko aje buda? Makasiriko ni ya nini? Unajua kila siku makasiriko, kila siku makasiriko buda, mnatakaje bana jo? Ai. So guys, I'm back with another amazing video. KENNEDY is STORYTELLER hapa hivi. So, story ya leo ni ingine mwejeje buda jo. Huyu dem anaitwa Rachel Wandeto. Unajua na alikuwa follower wa Ruto buda jo. Before tuendelee, ebu kila mtu aandike hapo chini kwa comment section rest in peace, kwa sababu huyu madhe bana jo amejikata ama amekata bana, ameishiaga buda jo. Kwa nini huyu dem ana trend na nini imefanya bana jo akadedi buda? First of all, huyu dem alikuwa ni follower wa William Ruto na two term, so alikuwa ametattoo jina ya Ruto hapa hivi kwa chest buda jo. Yaani picha ya Ruto kwa chest unaiona hapa hivi, na akatembelewa na akasema yeye ni wa two term.
Lakini ni huu ni president, si ndio? Waonyeshe wengine. Onyeshe. Kuja pole pole, pole pole kijana mdogo. Tam, onyeshe kwenye maandiko tam. Hizi ni tam, alafu two term.
Tunyonye hii serikali.
Swali ni rahisi bana jo. Wewe unaweza ukatattoo jina ya politician kwa kifua yako bana jo, unaandike two term, unaweza? So alitembelewa na Tumbili na Tumbili akatembelewa na akasema yeye ni wa two term vizuri sana. Na unajua nikwambie kitu moja, hauna guts za kuchoma mtu na acid, kwa sababu udem alichomwa na acid after hii incident ya kusema ya yeye kutrend amechora jina ya Ruto na kusema yeye ni wa two term buda jo. So wewe swali nakuuliza sasa hivi before tuendelee, unaweza ukafanya nini? Unaweza ukatattoo jina ya mtu buda jo, moso politician msee, unacheki jo. So ili happen hivi, udem ameelezea akasema yeye akiwa tu kwa mashughuli zake aliraundiwa na magadhe buda jo, na wakamchukua wakamwambia tembea msee, ebu tembea. So venye walimtembeza bana jo, kumbe hakuwa anajua hiyo ndo siku yake ya mwisho bana jo, hakuwa anajua hiyo ndo siku yake ya mwisho msee. Akatembelewa na magadhe, akaraundiwa na akachomwa vibaya sana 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 na acid vibaya, yani alichomwa tu akiwa amepelekwa hosi bana juu. Ukiangalia okay, picha zake siwezi weka hapa picha zake YouTube kwa sababu ya policies za YouTube bana juu, lakini ukitaka kuona picha zake ziko zimejaa Facebook na hata ukitaka kwenda Google buda juu, lakini hapa sifai kuweka bado nitapata ma strikes bana juu. So aliraundiwa na magadhe na akachomwa vibaya sana. After ameenda hosi ametembelewa na watu fulani fulani. Mtu wa kwanza alimtembelea ni Murkomen bana jo.
Sasa nikiwa na kamzigo nilikuwa nampelekea. Lakini nikapatana na vijana wamekuwa tu wakinifuata. Ananiambia ati nimeamua kukula pesa ya Ruto peke yangu.
Tembelewa na Murkomen. Mtu mwingine alikuja akamtembelea ni Oscar Sudi, lakini Oscar Sudi bana jo ameround hii story ni kama ni politics bana jo, ni kama ni one term versus two term, na ameingiza ndani kwa story, ameingiza Wamunyoro ama Rigathi Gachagua bana jo, amemuingiza kwa hii story akasema hii ni Wamunyoro amefanya ametumana hii kitu. Na ukumbuke Wamunyoro hayuko Kenya sasa, Wamunyoro ako UK msee. Na kuuliza swali rahisi, itafikaje wewe mwananchi uchome mwenzako kwa sababu ya politics buda jo? Unajua tunafaa tujue side zote, lakini kitu mbaya sana ni ati huyu dem ametuacha ama umadhe ametuacha bana jo. Yaani ile ataka alitakiwa nayo, yani alikuwa amechoma mwili yote, hange survive bana jo. Ile ataka alipigwa attack ingine, hiyo hata sijui kama ni acid ama ni kuchomwa na petrol ama ni nini bana jo. Lakini nadhani ni acid kwa sababu unajua ngozi kutokana. Picha zingine ziko mbaya mbaya. Swali yako wewe mwananchi, utashikaje mtu mchome na acid kwa sababu ya politics? Kama ni politics, utatumwaje na mtu uchome mwenzako bana juu? Unajua kutattoo jina ya Ruto ama utattoo jina ya mtu mwingine haikupatii guts ya fanya nini kutishia mtu maisha bana juu. Kama leo kumekuwa na maandamano bana juu, uko na rights za kukaa nyumbani za kuenda wewe ni watoto mama one sisi ndio tuko kwa hii story yote. Mwenye nakutuma ako kwa ofisi anakaa chini buda. Kwani iko nini? Mko na makasiriko ya nini siku hizi bana juu?
Siku hizi makasiriko iko kila mahali, kutoka kwa mapolisi, wanapigwa, wanatusiwa, wanaambiwa wanakaa kwa mikebe na debe bana jo, hadi mnamadana bana jo, kwa sababu ya siasa mzee. Mimi nakwambia ni ngori buda. Ni ngori buda. Na ujue hii ni mwanzo, ujue tutaingia next year. Next year itakaa mbaya nakwambia mzee. Ujue next year mambo itachangamka. Mambo kumekuwa na fuel scarcity buda jo. So next year ni kumaanisha kutakuwa kubaya kushinda this time round. Hii ndio sasa ndio ma rehearsals buda jo. Lakini utaround aje mtu? We kama ni mori umetumwa, utaround aje mtu umepatiwa pesa, umchome hadi adedi bana jo? Nakwambia inauma msee. Lakini bana jo, unajua hatujasikiza stories, hatujasikiza kama ni hakuna mtu ame verify. Okay, amesema huyu dem amesema ati hao magadhe walimwambia ati unakula pesa za Kasongo ikiwa peke yako bana jo. Unakula pesa za nani? Za Kasongo ikiwa peke yako, lazima tu tukuround bana jo. So ni kumaanisha alikuwa ametumwa na wasee wa one term, alleged, venye anasema kama ni ukweli. Lakini sasa hatuwezi tukatoa maneno kwa mdomo yako sababu ashafanya nini? Ashakata bana jo. Nakwambia ni ngori buda. Hey! Ni mbaya msee. Hebu niambie unafikiria aje kwa comment section bana jo. Wewe unaweza round mtu kwa sababu ya politics buda? Unaambia unafikiria aje? Kennedy is Storyteller na I am signing out.